Larry Madowo anatupima.
Welcome back again, ladies and gentlemen. And today, CNN journalist Larry Madowo is facing fiery backlash from Kenyans after attending Charlene Ruto wedding day pale Kilgoris. And nataka nikuonyeshe that video ambayo ina trend imeweza kufanya Wakenya wakasirike ya Larry Madowo akiwa pale Kilgoris. As always we do, like this video, share to other social media pages and subscribe for more videos. Thank you for your support. Enjoy the video. My great fans, after that video kwenda viral hapa hivyo Kenya, na Wakenyans wakaona ya kwamba huyo ni Larry Madowo. Kenyans walikuwa wanadhani ya kwamba Larry Madowo ako side yao, but my great fans, Larry Madowo ameweza kuface fiery backlash, ikabidi aweze kupost on his social media pages ya kwamba cancel Larry Madowo. Kama hamtaki kuona Larry Madowo, just unfollow him. Can you look how Kenyans reacted after seeing Larry Madowo pale hivyo Kilgoris?
Sasa issue imeibuka na hii ni kuhusiana na mtangazaji, ni mwanahabari mwenzetu Larry alionekana pale. Alionekana pale akiwa ana vibe nini, na so kuna baadhi ya watu wanasema ati oh, watu wamcancel, oh.
No, no, no.
No.
Unajua watu hawajai differentiate between politics and real life.
Yes. Kwa sababu kuna Kuna maisha tukiachana
Kuna politics. Apart from career, kuna maisha yako ya kawaida. Yenye ukisema sasa nimeretire, nitaka kuishi.
Was Larry Madowo wrong to show up at the wedding, especially because Isaiah is his friend?
Larry Madowo na amekuwa kwa ground na wasee. Huyu ni msee alikuwa na travel from the US, anakama na cover time ya maandamano nini, wasee wanampenda.
Congratulations to the newlyweds on their wedding.
Machopa ndo zilikuwa zina land pale. Niliona wasee wakienda pale hivyo mazee, it was different. Invites zilikuwa sijui zimetuma wapi.
But I think the biggest conversation that happened after the wedding, my boy Larry Madowo was at the wedding. But Lynn Ngugi came out on Instagram, and I'm going to read it verbatim so that I don't get it wrong. Air quotes, I think the groom is your friend. That's why he was there. People who cannot stand for something will always find a way to justifying bootlicking. Whether you intended to do it or not, you're telling people, yes, he might be bad, but he's not that bad. Maybe we can forgive him. Maybe we can give him another chance, another term, another opportunity.
Vile Lynn ameiweka, I totally understand the angle. Na ukiangalia vizuri, this is one of those ones where we definitely have to put it out there that Larry Madowo na amekuwa kwa ground na wasee. Huyu ni msee alikuwa na travel from the US, anakama na cover time ya maandamano nini, wasee wanampenda. Like as a matter of fact, huyu ndio ule msee mwenye unajua if anything is going on in Kenya, especially kiwa mambo politics or maybe something that is affecting the country at large, definitely atakuwa pale at the forefront kucover, kuonyesha wasee this is what is happening in Kenya.
Who is your friend and how far you can go for your friend?
Best yangu hata mimi leo akaoa the daughter of the president, na huyo prezo amefanya mambo. Na kama ni best yangu close sana, I definitely will be there, man.
For his job as a media, isn't he supposed to be neutral?
Yes, but here's the thing. Anafaa kuwa, cause unajua hii kitu anasemanga presence is not submission. Wanasema ni kama ajui Kenya anadai. So especially if you're someone who doesn't stand for anything, inakuanga shida. You'd rather stand for side yenye umechagua.
As you have heard, hao ni maoni ya Wakenya mbalimbali wakisema ya kwamba wengine hawakuwa wanataka Larry Madowo aweze kwenda pale hivyo Kilgoris, juu hiyo ili represent kama ameweza kusaliti Kenyans na vile wameweza kupigwa tear gas by William Ruto pale hivyo kwa street. But my great fans, wengine wanasema ya kwamba hivyo tu Alivyoenda hiyo iko sawa, because kuna life ya journalist na life yake peke yako. So kwenda pale hivyo haimaanishi ya kwamba ati anashirikiana na William Ruto. And my great fans, mambo imekuwa mengi pale hivyo online. Inaonekana ya kwamba Larry Madowo ako na wakati mgumu wa kuweza kusikiza Wakenya. For now, Kenyans wameweza tu kunyamaza. Larry Madowo ile siku yani ataonekana na mashinda, Kenyans waanzie kumroast. For now, Larry Madowo ameweza kusema ya kwamba yeye si influencer, yeye ni journalist. Mimi nakubaliana na Larry Madowo ya kwamba yeye tu ni journalist, na journalist anafaa kuwa neutral. Hata ile wakati wa maandamano kama tu aliweza kupigwa tear gas, anafaa tu akuwe neutral, a report on side ya police na also a report on side ya protesters. So hapa hivi hakuna mambo na favorism, na hivyo ndivyo journalist anafanyanga. So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyokuwa kwa Larry Madowo. Larry Madowo amesema ya kwamba hawezi omba msamaha juu ya kwenda pale hivyo Kilgoris. And my great fans, acha tu kaende kaende, mbaya mbaya. So my great fans, ningependa uweze kucomment here down, uniambie ya kwamba ama aliweza kufanya vibaya kwenda pale hivyo Kilgoris ama hiyo tu ni kawaida. Thank you so much for watching my channel. Continue subscribing if you haven't subscribed. Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank
Wetangula! Mudavadi! Mudavadi! Oparanya! Oparanya! Ruto! Ruto! UDA! UDA! Ford Kenya! Ford Kenya! Bloody fucking.
Haya, harambee! Harambee! Kwanza tupunguze gharama ya
Haya. Haya.
Ona Rigathi wa Gachagua arauga andũ a Karau na mũgambo ũmwe, mũndũ ũcio ũngĩ tũtikwenda. Nĩndĩraiguire atĩ Sami nĩegũtwakĩra bara kũrĩa gũtarĩ maĩ, arauga nĩekũrehe ndagĩtwakĩre thoko atumia mathiĩ kuo na ake thibitarĩ mũrimũ ndũrĩ hũndi. Ol Kalou yothe nĩtwauga.